Ahlan wa sahlan, karibu mwanamichezo. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa baada ya matokeo ya Simba.
Naam. Naam.
Tumeangalia performance, tumeangalia kadi nyekundu ambazo Mui imemuuma sana na sana na sana na kalalamika sana kaka. Kwanza mambo vipi?
Mambo poa, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu anazidi kutupa neema, anazidi kutunenepesha sisi mashabiki wa Simba. Tuseme kwamba alhamdulillah na yajayo yanafurahisha. Sasa hivi shabiki wa Simba ukizungumza lazima useme yajayo yanafurahisha.
Kauli inatokana na nini kwanza?
Na kwa uwezo wa kikosi changu leo hii tunacheza pungufu, lakini tunapata matokeo halali, matokeo ambayo hata ukiangalia mwenyewe, hata kama una stress Shabani, hata kama nini una stress, una enjoy magoli fantastic. Leo hii ukiangalia Ribasegwe, au Ribasegwe atakuwa tumwekee ulinzi yule, una kitu yule Ribasegwe anaenda kama jini, kwa sababu leo hii ukiangalia assist zote zimetoka kwenye mguu wake.
Mbona kama jini yule? Mguu wake.
Hivyo huyo mtu tunatakiwa tumlinde. Mimi nishasema jamani, narudia tena kusema, mtu ukijichanganya kumtaka Ribasegwe, tunafanya maandamano wana Simba wote, kwa sababu yule mtu anaipambania kweli hii lebo ya Simba Sport Club. Leo hii tu nikwambie kitu kimoja Shabani, na akili. Leo hii Simba Sport Club tupo katika miemko mingi, tupo kwenye shida nyingi, lakini huwezi amini timu inatulia na inatupa matokeo, matokeo ambayo hata mwana Simba yote akitoka hapa anaizungumzia Simba, yani anaizungumzia Simba yani kwa furaha na kwa furaha na kwa furaha. Leo hii ingekuwa yale yanayotokea nje yanaathiri timu, akia mama ingetokea vita ya maji maji wa.
Nikwambie kitu mu.
Ndio ndugu yangu.
Kitu gani ambacho kinapelekea mechi ya pili mfululizo mchezaji wa klabu ya Simba anapata kadi nyekundu? Shida ni nini kwenye kikosi cha Simba?
Sometimes naweza nikakilaumu kale kadubwasha kale kanini ka FVS, ila labda tuseme labda ni morali ambao wachezaji wangu wanakuwa nayo. Tunajua kwa sababu sasa hivi wachezaji wetu lazima watupatie furaha kivyo vyote. Watake watupatie, wasitake watupatie. Leo hii Jabar kapata red card, inaniumiza, inaniuma, inanikereketa. Ukiangalia last time katoka Duchu, mtu ambaye naye pia tunamtegemea. Hao wote ni kikosi cha kwanza ambao wanategemewa. Hivi unadhani mpaka ligi ikiisha itakuwaje? Maana kale kadubwasha kanatakiwa kaangaliwe pia, katatuua.
Kai Kadubwasha.
Kale katatuua Shabani.
Kuna wanaosema kwamba wamekuja kuboresha soka. Kwa nini unasema kitakuua? Au kwa sababu kinakuadhibu uone kadi nyekundu?
Of course mimi kana niadhibu na ndio maana nasema kila. Subiri nikwambie, anaosema hayo maneno hayajamkuta. Relax, tulia.
Aliyosema maneno ni mchungaji wa Simba.
Mchungaji wa Simba. Mchungaji wa Simba, na kila mtu ana maoni yake. Mimi siwezi kumcriticize, yule ni mtu mzima, anaelewa kile kwa sababu yule ni mtu wa mpira na kila mtu anasema kwa upande wake. Mimi naizungumzia kwa upande wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja kuleta development kubwa sana kwa sababu sisi ndio ambao watu wa kwanza ambao kwa tunalalamikia kale tulikuwa tunalalamikia marefari. Sisi refari anabeba, refari ana hivi. Lakini TFF wakasikia kilio chetu, wameamua kutuletea kale kadubwasha. Kale kadubwasha katatuua. Kweli kamekuja kufanya development kwenye mpira, ila katatuua.
Siri ya ushindi wa leo imetokana na kitu gani kwenye kikosi cha Simba?
Uwezo wa wachezaji wangu. Mimi Pamba sio watu ambao kuwabeza. Mimi Pamba last time wamenipa mchezo tough, na katika watu ambao wameniharibia mkeka Pamba naye akiwepo. Waliharibia mkeka Pamba nao akiwepo. Lakini leo hii tumepangiwa mwanzo kabisa, ila Steven Barker, kocha wa makombe, kocha mwenye viwango vya TBS, kocha ambaye amepitishwa mpaka na Rais Samia. Jamani, jamani, yajayo yanafurahisha. Nadhani unaona timu inavyo process. Nimesemaje hapo?
Ina
Timu inavyo process. Timu ambayo inapiga pass penetration pass.
Wow. Pasi mpenyezo hiyo.
Hey. Hivi jamani, tuseme ukweli, tuseme ukweli wa dhati. Huyu kocha wetu tumwekee pia ulinzi, anafanya kazi kubwa sana. Steven Barker anafanya kazi kubwa sana. Kwanza anapoza pressure, alafu anaingiza watu ambao wako. Leo hii nataka nikwambie, alivyoumia Kaisari anawekwa Abeli goalkeeper. Kila mtu alibeza, hata watu wa Simba walibeza. Ila leo kiwango alichoonyesha Abeli, mimi na imani naye atanifikisha kwenye nchi ya ahadi. Mimi kwa upande wangu mimi, kwa ushabiki wangu mimi, sawa.
Ndio.
Kama kocha wangu Steven Barker kamwamini, leo tumetoka na matokeo kwenye mechi tough kama hii. Kaka mimi Abeli ananifikisha kwenye nchi ya ahadi.
Kwa hiyo niambie Kasali leo hii ikitokea amekaa nje hata kwa mwezi mmoja, Abel anaweza kuziba pengo lake kabisa.
Ana cover bila changamoto ya aina yoyote ile Shebi. Bila changamoto, kwa sababu leo hii katika mechi tough ambazo zipo, hii nao ni mechi tough. Msisahau hilo. Mechi tough. Na kuja na Singida ndio mechi tough kabisa, kwa sababu nitakuwa nacheza na Yanga B. Si unaelewa?
Utakuwa anacheza na Yanga Biki vipi?
Na Yanga B. Ni mechi tough sana.
Yanga Biki vipi tena?
Wenyewe washakwambia kabisa, hawataka kujificha. Kwa hiyo na sisi tunawapelekea moto kama Dragon hivyo hivyo. Yanga B tunakutana nao Singida.
Kwenye moja ya kauli yako ambayo umeongea ni kwamba Steven Barker mumlinde kwa sababu ni bonge la mali.
Of course. Of course.
Lakini ukiangalia baadhi ya mashabiki wanatoa lawama kwa Steven Barker kwamba sababu zake zimepelekea mpaka penalti iliyopatikana kwa Pamba imesababishwa na Steven Barker sababu zake.
Twende nikwambie kitu kimoja. Sisi Simba tuache morali. Twende nikwambie kitu, wanarudia tena. Simba tuache, sisi mashabiki wa Simba tuache miemko.
Miemko ipi ambayo unazungumzia?
Miemko hiyo kama hiyo ambayo amezungumza ndugu yangu. Leo hii Steven Barker, sawa. Hii pressure iliyokuwepo nje. Hivi imagine, hii pressure iliyokuwepo nje siku nje, mara tumepeka na polisi, mara ukamsema Shebi chawa, mara nimemsema Akili chawa, lakini ndani ya timu hakuna hiyo pressure. Watu wana process, watu wanacheza mpira mzuri, tunapata matokeo. Leo hii unapata wapi mshipo na kusimama, nakwambia anafanya hivi na hivi. Wewe waambie hivi 80, waambie hivi wakome, wakomae. Steven Barker mwacheni. Yule mtu anaweza, anaweza, anaweza tena. Kaka, mtu mwingine lazima angetoka kwenye mfumo hapo angekuja na kisingizio kwamba nyenye mpatani. Ila yule mwanaume anaonyesha kwamba yeye ni kocha kweli. Mnanielewa? Mtu mwingine angekuja na pointi nyenye mpatani huku ninakosa matokeo, lakini yule mwanaume anaonyesha kiwango. Huyo mtu wallahi bilahi, huyo mtu nikimsikia anasema tena hivyo, tutapekana stakshari.
Ibrahim Doumbia.
Fundi kweli kweli.
Fundi kweli kweli. Namba 9 halali, namba 9 anakimbia kama Lionel Messi, namba 9 ambaye bahati mbaya tu hesabu zake zinakataa, ila ni swala la muda.
Uliona kichwa kile?
Of course, ndio maana nakwambia hesabu. Yaani yule kuna ile hesabu. Na imani Steven Barker ataendelea kumwambia kwamba hicho kichwa chako kifupishe kidogo, kidogo tupate matokeo. Na
Mchezo uliopita alipiga kevu kagonga mwamba.
mwamba
Mchezo huu leo amepaisha kwenye mwamba pale kichwa chake.
sasa
Pengine ni mwanzo mzuri kwa Doumbia.
Shebi, nataka tuongee kitu kimoja slowly kabisa.
Ndio.
Tupo ndani ya mic tuzungumze mpira.
Yeah.
Hivi mtu anaosema Doumbia mchezaji mbaya, anipe sababu ya kwa nini Doumbia mchezaji mbaya. Kwa sababu mchezaji mbaya ni mchezaji ambaye hata goli alioni. Mnanielewa? Lakini yule mtu akiingia kuna kitu unakiona. Wewe mwenyewe leo mwandishi umeeleza vizuri. Aligonga chuma. Leo hii kakosa, kesho na kesho kutwa ni swala la muda.
Atafunga. Hans Rafael, nikinukuu Hans Rafael anasema kwamba alikuwa anamuelezea Shalulile kwamba ni mchezaji mzuri anakaa kwenye nafasi na hiyo ni moja ya striker bora.
Ndio.
Doumbia tunamwona ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa kama alizotaja nani? Hans Rafael. Pengine tuseme Simba amefanikiwa na sio kama wanavyosema wengine wanambeza.
Ndio nakwambiaje, wale wanaombeza Doumbia wana miemko ambao miemko hiyo sio mizuri na miemko ambayo inakuja kutupoteza kwa namna moja au nyingine. Mimi na imani, mimi nasemaga mimi najiamini. So mimi jeshi la mtu mmoja. Mimi sifuatishi mkumbo wa mjua nani wa nani. Mimi kwa sababu mpira nauona mwenyewe na uangalia mwenyewe kwa macho yangu mwenyewe na utolea maelezo mimi mwenyewe. Doumbia, Doumbia, Doumbia. Nimemwita mara ngapi? Doumbia, Doumbia, Doumbia. Yule mtu atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa sababu angekuwa mbaya kaka, angekuwa mbaya kaka, tusingeona haya tunayoyaona. Mnanielewa? Lakini jamani, ndugu waandishi,
Kuna kuelewa kaka.
Kwa kauli hiyo nataka kusema no Mpanzu, no Doumbia, no problem.
no Doumbia, no problemale. Macho kwenye screen, tumwangalie Doumbia, kuna kitu atatuonesha. Macho kwenye what? Macho kwenye what? Ni swala la muda tu, wavumilivu.
Nathan Chilambo amezima leo.
Ndio. Of course. Na ndio maana nakwambiaje, Simba anatoka mtu anaingia mtu. Kuna watu pia walimbeza Chilambo. Nadhani mwenyewe ulisikia maneno mengi ya mtandao, lakini leo hii unaona nguvu alionyesha, ushawishi alionyesha kwamba mitano tena. Tu wavumilivu. Timu sisi tunayo. Aliokaa nje mtu, anayoingia ndani mtu. Ni swala tu la muda. Ni swala la muda. Sisi wana Simba tunabaki sasa hivi ni kuipa morali timu yetu, ni kuipelekea moto timu yetu. Kuipelekea moto kwa namna gani? Kwa maneno mazuri na kuipa nguvu. Haya mambo sijui huyu mbaya, yule mzuri. Mbaya tukikupa dada tano unaziweza bwana? Mtu ana dada tano haziwezi. Au masiku tuanza kusumbuana hapa. Twende nikwambie, mimi na timu bora mara ya kwanza, na timu bora mara ya pili, na timu bora mara tatu. Simba raundi hii tukikosa kombe la NBC, mimi na mambo ya mpira basi.
Wewe.
Of course.
Subiri, subiri. Wewe nilifanya na wewe interview nikakuuliza kuhusiana na kati ya Selemani Mwalimu na Doumbia anaondoka na nani? Na nilikuuliza tena kati ya Simba na Yanga unamwona anapata ushindi, ukasema kwamba Simba anapata ushindi, akikosa ushindi wewe na masuala ya mpira basi. Video yangu huja accept hadi leo. Na hii
Sasa tuone nikwambie kitu kimoja. Tuone nikwambie kitu kimoja. Mwanzo nilikuwa sijaiona Simba yangu mwenyewe live, nilikuwa naiona kwenye TV.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ya Rwanda huko mechi kamkumbe kamkumbe hazieleweki. Ila kwa hivi ninavyo process timu yangu, kwa hii inavyonionyesha kaka, mimi sina wasiwasi na timu yangu hata hii. Mimi nawaahidi jamani, raundi hii kwa kikosi kile na Steven Barker yule yule, jamani, mimi kombe la NBC naondoka nalo. Mtake naondoka nalo, msitake naondoka nalo. Na wachezaji wazuri, wachezaji wenye uwezo, hata kama tukipigwa kadi nyekundu wote, na sisi bado tunapata matokeo.
Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka.
Baba kabisa, baba kabisa, baba wa mpira apepewe, awekewe ulinzi. Nadhani unazidi kuona aendelea kuonyesha kwamba yeye ni father, yeye ni goat. Yule mtu hata ukimuelezea unaweza ukachoka. Tutakesha hapa kumuelezea Clatous Chota Chama mambo aliyofanya. Aliyofanya mwaka jana, anayafanya tena mwaka huu. Ni swala la muda, tuendelee kumpa muda. Kwa sababu sasa kumpa muda. Tuendelee kuona, tuendelee kufurahia sisi wana Simba matunda yake, uwezo wake. Kaka yule mtu anaweza, anaweza na anaweza. Mimi leo hii hata ukiniambia sijui Vedatus anaweza tena. Si unanielewa? Si mnanielewa? Vedatus anaweza tena. Tu niwaambie ni swala muda. Simba tuna timu. Mimi nauliza tena kauli. Tuna timu. Kilichobaki sisi mashabiki tuache kamdomo kamdomo. Tuisapoti timu yetu. Mdomo mbaya. Mdomo mbaya. Ubaya wake vipi? Yanayoendelea nadhani mnayaona. Kilichobaki sisi tudili na timu yetu. Kila mtu hapa, sawa, wanaoongea kwenye mic. Kichwa leta nini? Ni huyu mtu alokaa.
Nyama.
Sio hawa watu, sio huyu huku, sio huyu, ni huyu mtu. Kilichobaki sisi ni kuisupport timu yetu kwa sababu ya huyu mtu.
Kwenye hii michezo miwili ya Simba, kitu gani ambacho unaona kimekosekana zaidi? Kikiunganishwa hiki itakuwa mchezo utakuwa bora sana kwenye klabu ya Simba.
Mimi nachoomba kitu pekee ambacho naweza nikasema, Doumbia ashinde tu goli.
Ndio kilichobakia basi.
Ndio kilichobaki. Kwa sababu timu ina process, timu inacheza, timu ina mikimbio mizuri, timu mabeki zangu wako vizuri. Si unaelewa? Maana leo bila penalti, bila penalti ni kwa toka clean sheet au jamani uongo? Au tuko sawa sawa? Kwanza nataka niongeze kitu gani? Mimi kilichobaki, kitu pekee ambacho mimi namuomba Doumbia, kitu pekee ambacho nampelekea maombi, jamani nimpelekee ni maombi yangu Doumbia, kwamba mimi ni shabiki yake kweli kweli, yani kufa na kuzikana. Nimesemaje?
Wewe ni shabiki yake na kweli kweli kufa na kuzikana.
Kufa na kuzikana. Sawa. Kilichobaki sasa hivi Doumbia, baba wewe funga hata goli moja tu kwenye ligi au mengine tuachie sisi, tutakusifia wewe mpaka unaondoka Simba.
Hayo mengine?
Hatuachie sisi, tutamsifia mpaka anaondoka Simba. Uwezo anao yule baba. Wewe mpaka Hansi anamsifia. Hansi.
Ukimsikia mtu anakuambia Ibrahim Doumbia hana quality ya kuchezea Simba, utamjibuje?
Huyo kuna mawili. Tukutane Stakishari au kuna lingine tukakutana kwa mjumbe. Masito mwacha sawa sawa. Unataka umuulize kitu kimoja. Je, tukikupa wewe mpira dada tano unaweza kuzipiga? Hilo swali. Kama hawezi usitake kubishana naye. Usitake kubishana naye Doumbia. Hivi imagine Simba ikutoe mali, ikupandishe ndege, uje hapa hujui kweli?
Na ana mikimbio kuliko.
Na anakimbia. Na yule mtu anakimbia bwana. Yule mtu bwana Shebi anakimbia. Akili yule mtu ana kitu. Akili ni swala muda, tuvumilie. Tunakwambiaje yule mtu afunge moja tu.
Tukushukuru sana Mukhtar.
Nashukuru ndugu yangu.
Sasa sikia wewe.